Akapasua pasua sofa zilizokuwa ndani, hiyo sofa zilikuwa seti, ni amepasua pasua na shoka. Akapasua pasua meza na kabati kama unavyoona haina vioo. Na vyombo amepasua pasua vingi mpaka nikapelekaga kituo cha polisi Sekei. Huyu baba amekuwa ananinyanyasa sana muda mrefu. Imaji kuanzia anioe mimi, hajawahi hata kuninunulia kitambaa cha kichwa. Napambanaga mwenyewe. Nilipokuwa kipindi kile nazaa watoto ni mama, nikifika siku ya kwenda kujifungua ni mama ndiye achukue kanga anipeleke, nipeleke naye hospitali nikajifungue naye aje anipe matambara ya kushikia watoto. Basi kipindi kimoja akawa ananinyanyasa kabisa, naenda kuomba kanga ya kwenda kutoka kwenda mahali. Mama yake anaenda kuniombea kabisa kanga nifunge, nikirudi irudishwe. Nikakasirika kwa sababu sio mtu ambaye hawezi kukutunza. Nikaenda nyumbani kwetu, nikaenda kumwambia baba, naomba muite mwanaume mwambie kwa nini haniangalii, haninunulii nguo wala kanga, kwani sifanyi kazi kwenye boma hii? Akaniambia kwa sababu umeenda kunishtaki kwa baba yako. Babangu akamuita. Akarudi akamniambia hivi, nenda sokoni kama wanawake wengine, kwa sababu mimi sijatoka kwenye familia ya kufanya biashara, tulikuwa tunalelewa na baba yetu. Ndio nikaanza kwenda biashara, nikawa nanunua nguo, nanunua kanga, nanunua nguo, nanunulia na watoto. Niliponunua nguo akaja akazikusanya, akazichoma zote. Wazee wakaingilia kati, wakaja, wakaziangalia, wakazikusanya, wakatafuta maziwa na asali wakazibariki. Ikawa hivyo hivyo, mimi ni wakunipiga kila siku, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Hivyo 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 hivyo, nalala nje. Hivyo hivyo ndugu zake wakahangaika naye mpaka wakachoka. Akinipiga, akinikosa mimi, akitaka kunipiga, akinikosa mimi, akija kama ni shoka anachukua anapasua kabati. Kama ni chupa ya chai, anapasua pasua chupa ya chai. Chungu, au akija unapika jikoni anatoa kohozi, anatemea kwenye sufuria jikoni. Unamwaga kile chakula. Anaweza akaja akamwagia vitanda vyote maji na sakafu maji anawafungia ndani. Watu wanaambia hapa mko magereza. Ikawa maisha yangu ni hivyo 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 mpaka sasa hivi amezidi. Siku moja akaja akataka kuniua. Alivyonikosa akapasua pasua vioo vya dirisha, akapasua pasua kabati na sofa, akang'oa milango. Alipong'oa milango ya nyumba akatoroka. Alipotoroka nikaenda kwa uongozi wa kitongoji, uongozi wa kitongoji ukaja na wa kijiji, wazee wakaja wakatafuta wenyewe simenti wakarudishia mlango. Ikabidi niende kwenye uongozi kwa sababu imekuwa ananiambia kila siku ataniua, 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 ataniua. Nikaenda kwenye uongozi. Uongozi ukasema tumeshindwa, nikaenda ofisi ya kata. Kilichosababisha niende ofisi ya kata, mtoto wangu wa kwanza alikuwa kwenye mtihani wa form 4. Mtoto analala nje asubuhi aende shuleni. Analala nje asubuhi aende shuleni. Nilivyoenda kule ofisi ya kata, ofisi ya kata ikamuita mwenyekiti. Akaitwa na mzee mmoja anaitwa mzee John Mbachwai. John Mairo, anaitwa mzee John Mairo. John Mairo akaitwa, akaja na mdogo wake anaitwa John. Mdogo wake na yule baba ambao anafuatana anaitwa John. Wakamwambia nendeni kasuluhisheni hiyo kesi nyumbani, kwa sababu kesi ya baba na mtoto hatuwezi kufanyaje kusuluhisha hapa, huyu mzee awape watoto amani waende shule. Basi mtoto akaendelea akaenda shule hivyo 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 hivyo. Mtoto kwa hasira amemaliza tu hiyo mtihani ya form 4, kaka muda mdogo akaondoka kwa mwanaume. Kipindi hiyo mtoto wangu bado hajachanganyikiwa wa kiume. Huyu baba akawa anatupiga na watoto. Anakuja anavua nguo, anajiburuza chini akisema ui, anapiga mayowe ui, anamwaga udongo, kufeni wote, kufeni wote. Huyu mwanamke anayejifanya na mahela ya viazi, na hakikisha nimehakikisha atakuwa kama umbwa omba omba, na ataondoka, ataletwa kwa jeneza, ataletwa na jeneza akiwa amekufa. Na huyu mtoto wa kiume hatakuwa chochote, ataenda kuokota makopo na hii boma tulatula ndio itaota. Huyu wa kike anaitwa Tumaini. Na huyu anayejifanya yuko bende na mamake ataletwa kwenye jeneza. Na kweli mtoto wangu mpaka sasa hivi ni mwaka wa 10 yuko kwenye ndoa hajapata mtoto. Na huyu baba huyu mtoto alimtamkia ataenda kuokota mapipa na tulatula ndio itaota, ndio huyu amechanganyikiwa kwa mazingira ya kutatanisha, sijui kilichomchanganya mtoto wangu ni nini. Nikaenda nikalia kwa wazee, nikalia kwa wazee na wazee wa mila. Wakaja wakapasua chungu ya kimila. Walipopasua chungu ya kimila kwa ajili ya huyu mtoto, kama kuna anayemchezea hapa ijulikane. Kaka ya nilivyokuwa sipo mimi nimeondoka kwa mazingira ya kutatanisha. Kaka zake wakafata huyu mtu, hao watu walipasua hii chungu. Walipomfuata huyu mjomba wake ambaye alisimamia hii chungu, akamwambia nende kwa mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo akamwambia kama mmeona mkatengeneze viungo vyenu katengeneze. Mimi sikuwepo nyumbani, ile chungu wakaitengeneza na mtoto wangu ndio wameharibika mpaka sasa hivi.
Lakini mwanaume anasema ni mimi ndio ninayemloga mtoto wangu na mama yangu, ni mimi na mama yangu ndio ninayemloga mtoto, na ni mimi ndio ninayempa bangi. Huyu mtoto alitibiwa Lutindi akapona. Akitibiwa mahali akipona, akirudi kwenye ile boma analipuka. Nikampeleka Soba Njiro, akakaa mwaka na nusu. Akaja nyumbani amepata nafuu. Akikaa tu pale analipuka. Siku mbili tatu akiandika tu ile familia analipuka. Juzi tarehe 5 ndio nimemrudisha kutoka Sakila kwenye chuo cha Biblia. Akakaa tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7. Mtoto akalipuka tena. Anawaambia watu ni huyu mwanamke ndiye anamloga mtoto na mama yake, na ni huyu mwanamke ndio hampi nini? Hataki nimtoe huyu mtoto nyumbani akae kumpa mabakuli ya chakula. Nikawaita wazee, nikamwambia kama ni mimi ndio nimewanyima, mwambieni amsafirishe leo. Anakompeleka asubiri nifanyaje? Nimzuie. Mzee ambaye ni mjomba wake ambaye alikuwa ndio kijana wake anamchukua mtoto ambaye yuko Tanapa. Akaja akamwambia, mjomba, huyu mtoto asafirishwe, kama umekosa nauli nitakutafutia hela huyu mtoto mpeleke. Huyu mwanamke eti sio mwanamke, sio huyu mwanamke ni kichaa, hivi na hivi na hivi. Ikashindikana. Hajamsafirisha. Mkwe wangu akaja, mume wa mtoto wangu wa kwanza, akamwambia baba, panga sasa hiyo safari tumsafirishe huyu kijana, mama tumuone mama afanyaje. Akatae, hataki. Sasa kilichokuwa cha ajabu, amekuwa ni wa kunipiga na wa kunitukana na hanisaidii chochote. Ni mimi mwenyewe ndio nihangaike, nile nivae, watoto wale nivae. Akikuta nimepika hiyo chakula, atanifukuza nisile hicho chakula, niondoke nisile hicho chakula. Wao wale nilale nje. Na nalala nje usiku kucha na mchana, na ndugu zake wanajua. Nikaenda kwa ndugu zake, ndugu zake wakasema tumechoka, hatumwezi tena. Sikia, nikienda kumuita mzee wote wa jirani akasema huyu hatumwezi tena, muombe sasa Mungu ndiye atakusaidia kwa sababu hatuwezi tena, tumeshamchoka huyu baba ambaye hasikii. Sasa juzi ilikuwa siku ya sasa sikujua ilikuwa siku gani, alinifuata saa 9 usiku. Huyu kijana alikuwa anapiga makelele, anapiga makelele nje kwa sababu amechukua ndama waliozaliwa akawafungia kwenye nyumba huyu kijana, nyumba ya huyu kijana. Kwa hiyo kijana analala ndani na ndama wawili. Sasa huyu kijana anafungua fungua mlango kila saa akipiga makelele zake kujiumiza, kwa sababu mngemkuta na makovu alizonazo. Anajiumiza jiumiza akajipiga. Akasema akachukua ile fimbo yake, anawapiga ndama. Sasa mimi niko chumbani kwangu nimelala, kwa sababu baba alidirikigi kipindi fulani kuleta sumu anilishe kwenye usingizi. Kwa hiyo nalalaga chumbani kwangu na mtoto wangu, naye analala chumbani kwake. Akasema anawapiga ndama, nikamwambia tu hapigi ndama. Hao ndama wanachukia nini? Hiyo nyumba imefunguliwa funguliwa kila saa. He, hapigi ndama. Akaruka akaingia chumbani kwangu. Sasa yule binti yangu yule ndiye amelazwa hospitalini kwenda kufanyia operation, akanishika koo, akaninyonga. Sasa ndiye akachukua ile fimbo akanipiga, ananipiga, ananinyonga. Ndio sasa nikajiburuza nikaja kitandani. Alipokuwa ananing'ata, ananishika hivi mdomo, nikapatika kumng'ata nini? Kumng'ata mkono niokoe nini? Hii mkono anainishika koo. Sasa haniachi mpaka sasa hivi. Nikaenda kwa mjomba wake, nikaenda kumueleza mjomba wake. Mjomba wake akaniambia nitakuja. Hajaja mpaka tunavyoongea sasa hivi. Majeraha ni mengi kwa sababu hata kama huu kucha amenitoa, na mpaka mahakamani ilionekana Naiboshu na mashahidi wapo, na aliyenipeleka hospitali yupo, kwa sababu alitumwa mzee mmoja na balozi ambaye ndiye alikuwa balozi kipindi hicho, ambaye ni mdogo wake, wakanipeleka hospitali nikaenda kutibiwa. Kwa hiyo nina majeraha alayeniweka, na zingine ni ngeu ngeu tu zinaenda zinapona, kama sasa mnavyoona hizi za juzi, hizi za juzi kama mnavyoziona ndio hizi, na zingine ambazo hazionekani. Nilikwenda kwenye ofisi ya kitongoji, nilienda kwenye ofisi ya baada nilivyotoka naye mahakamani, sikuenda naye tena kwenye sheria. Hapana, sikuweza kwenda naye tena kwenye sheria. Ilikuwa tunahangaika na wazee. Wazee wanakuja anaongea nao leo, kesho anarudia hivyo hivyo leo, kesho anarudia hivyo hivyo. Kwa hiyo na wazee sasa hivi wameshakataa, hamna mzee yoyote sasa unaweza kumuita pale akaja, hata kama mtu anakufa. Hamna mtu anayekuja tena kwenye ile familia. Aliyetoa remove order ni kwamba siku alipelekwa akalala siku 3. Alipolala siku 3, wazee wa mila wakaja, wazee wakaja kuomba arudishwe waje waitekeleze waimalizie nyumbani. Ndio kipindi ndio alikuwa ndio pasua pasua vyombo kabatini vyote. Basi ndio wazee walivyokuja nikakubali, wakamrudisha, wakaenda wakamrudisha remove order, wakamleta mahakamani. Hakimu akaniambia, umekubali kweli huyu mtu achiwe anaye kunyanyasa hivi, na naona familia ya kwao inakunyanyasa, ndugu zake wote wako pamoja naye. Sasa waga wale wazee wa mila wakiingia na hizo mafimbo yao nyeusi ndani na mikosi kwa watoto, ndio maana nilikubali.
Alivyorudi kule, alivyorudi baada ndiye akaja, ndugu zake wakaja wakachukua kitanda, wakahamisha kwa mama yake, akakaa kwa mama yake miezi 5. Akawa analala kule kwa mama yake, anakula huko kwa mama yake. Basi kamaliza miezi 5, wazee wa vijana rika lake tena wakaenda wakamrudisha nyumbani. Kwa hiyo iko katika sura kama hiyo. Ikafika hapo nikaja nikamuingiza jando huyu mtoto wa kiume. Nilipomuingiza huyu mtoto kwa jando wa kiume, tulikuwa na bifu naye tukigomvi tukigomvi, kwa hiyo tumemuingiza tukibabe kwa sababu umri wa kijana kuingizwa jando imefika. Jana alipomaliza wiki 2 ndani, akachukua chupa ya chai, bakuli, vitu vyote ambavyo mtoto alikuwa anakula nayo huko ndani jandoni, akaviwashia moto nje. Alipoviwashia moto, akavikusanya akaenda kuvitupa korongoni kule. Basi mimi namsikia tu anakupita. Mimi nikaamka asubuhi nikaenda nikafuata korongo, nikaenda nikapata vile vitu, nikaviweka kwenye mfuko, nikavileta, nikampigia babake mdogo simu aliyoko Handeni Tanga. Nilipompigia huyo babake mdogo anaitwa Lembris, yuko Tanga, ndiye akanituma kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Saitabau. Akaniambia nenda kamuite Mzee Saitabau aje aangalie. Kweli kaenda kumuita Mzee Saitabau, akaja akaangalia vile vitu, akampigia simu kule akasema yeye amechoma vyombo vya mtoto anavyolia navyo chakula jandoni, na hiyo ni kitu kibaya. Huyo mzee akasema acheni nije. Huyo mzee naye akaja, wakaliongelea, wazee wakiwepo wakachukua asali na maziwa, wakavibariki hivyo vitu vikatupwa. Ananitisha kila siku. Alinifuata na panga nikiwa jikoni. Akaniambia angalia mkono wangu uliyening'ata. Nikamwambia hujaona ulivyoniumiza? Akaniambia nenda kwenu ukaangaliwe kwenu na mimi wazee waje wakuangalie na mimi niangaliwe. Na nimekupa leo na kesho usipoondoka nitachukua uamuzi ambaye nilishaamua kufanya. Nitakuua. Nitahakikisha nitakuua. Na sina tena mzee wa kumfuata kwa sababu wazee wote wameshakataa maneno yake kabisa. Kwa hiyo nimeshindwa niende wapi. Na watu wetu wote wanafahamu wanavyonyanyasika.
Familia wao wanasemaje? Familia mume wako?
Familia ya mume wangu kama wiki iliyopita, kwa sababu anamfukuza yule mtoto aliyechanganyikiwa, anamfukuza. Mvua ikinyesha anamfungia nje, anamfukuza. Anamwambia nenda kwa sababu unafanana tu na huyu takataka kama mamako, anataja kwa matusi makubwa, anamfukuza. Mtoto anaenda akipiga tu makelele yake. Sasa amekuwa ni wa kupiga makelele. Watu ndio wanamzuia kule njiani usiku. Kama juzi niliitiwa saa 11, mdogo wangu ndiye ameitiwa, akamwambia mbona Gastoni huyu hapa? Niende amemfukuza, na sio mara moja kumfukuza wala sio mara mbili. Na kipindi kile nilipoondoka kwa mazingira kutatasha ile boma, yule mtoto akachanganyikiwa kabisa, akawa chizi kabisa. Nilikuta unafanya hivi unangoa chawa, ukifanya hivi unazing'oa chawa. Kwa hiyo sasa yule mtoto namlea vizuri, namfulia nguo, namfanyia usafi kama mtu ukionana naye ukimwona usemi amechizika kabla kama hajalipuka. Kwa hiyo huyu baba ni gaidi, ameshindikana. Akinifukuza nikienda hapo kwa mama yake, niseme kuja nikae hapa kwa mama yake. Tunakaa tunakaa, mama fulani, hebu tafuta sehemu ya kwenda kujibanza tulale. Kwa hiyo mama yake anakutoa utafute mahali pa kulala kwa sababu kwake hata kuruhusu ulale. Juzi nikamuita kaka yake mkubwa, nikamwambia huyo bibi niitie shemeji yangu mkubwa. Akaniitia, nikamueleza kila kitu. Shemeji akaniambia, shemeji, unajua mdogo wangu anavyonidharau. Mdogo wangu ananidharau. Siwezi kuongea naye. Lakini kama kuna wazee utawaita, wale wazee wakija waniite, kwa sababu mimi sina cha kumwambia, mdogo wangu ananidharau sana. Na amekuwa asikilizani na ndugu zake karibia wote, kwa sababu anaenda kunywa piwa, analewa, anakuja anatukana watu, anachua, anachota udongo, anamwaga, akipiga mayowe kufeni kufeni. Na kimila kikwetu mtu anayemwaga udongo ni mbaya. Mpaka siku moja, siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 2016, akajifungia ndani kwake, akachoma godoro akiwa ndani. Bahati nzuri nilikuwa hapo nje. Nikaona moshi na nasikia mtu kuku kuku, nikachukua shoka hapo nikapiga mlango. Binamu yangu alikuwa amekuja hapo, tukamtoa ndani. Tulipomtoa ndani anataka kujiua tena na kisu. Tukampeleka hospitali ya Mount Meru, akapimwa, akasema hana matatizo aina yoyote. Basi tukamchukua tukampeleka maombi kwa mtumishi mmoja anaitwa Jeremia. Amefungwa mikono juu, amefungwa mikono nyuma. Lakini alifika pale, walivyomfungia ofisini, alishika tu grili, akang'oa hiyo grili akapita, akaondoka. Watu wanashuka hivi, kumbe mtu ameondoka saa nyingi. Basi kwa hiyo Matatizo yake yakawa hivyo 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 hivyo, tukaja tukamchukua tukampeleka Lutindi. Tulivyompeleka Lutindi akakaa miezi miwili akapona, akaja kuja kukanyaga kwenye ile familia siku hiyo akalipuka siku hiyo hiyo. Tukaja tukamchukua tukampeleka kwa babu yake mdogo Tanga, akakaa akapona kabisa, tukamrudisha akalipuka, akikanyaga tu kwenye boma analipuka hapo hapo. Tukampeleka tena kwa huyo baba yake mdogo tukamrudisha kule. Tulipomrudisha kule wakaenda wakamfungia kwenye kinyumba pembeni ya chaka. Wakamweka kwenye kinyumba hapo. Nisingeenda tu, asingekuwa hai sasa hivi. Tukaenda kumkuta mtoto ameharibika, ameliwa na mbu, amechoka kabisa njaa. Tukaenda kumrudisha, tukaja tukampeleka Soba. Nilipompeleka Soba akakaa Soba mwaka na nusu, nikaenda nikamrudisha. Nikamrudisha mwezi wa 6 mwaka jana. Nilipomrudisha mwezi wa 6 mwaka jana, ndio hivyo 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 akaleta shida, nikamrudisha tena Soba mwezi wa 10, akakaa mwezi wa 10 wa 11, ile mwezi wa pili Januari juzi nikampeleka chuo cha Biblia. Akarudi mwezi wa 6 akiwa yuko vizuri, anaendelea vizuri. Tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 akalipuka. Na huyu mtoto baba yake anasema ni bangi ambayo ni mimi ndio ninaimpa hiyo bangi. Ila sina bangi naimpa mtoto, sasa yule ni mtoto wangu. Mimi ninachokihisi sijui kilichosababisha, lakini nikijaribu nikiangalia kuna mchezo wa familia na kuna maneno ya baba yake.
Unamaanisha yamelogwa?
Huyo mtoto atakuwa amechezewa. Na kuna maneno baba yake anayemtamkia, kwa sababu akimwambia utaenda kuokota makopo, mtu akwambia unaenda kuokota makopo ukiwa mzima na ukaokota, wewe si uchawi? Ndiyo amezamiria, kwa sababu anasema kabisa hadharani, hata watu wakiwepo, huyu mwanamke nitahakikisha ameletwa akiwa kwenye jeneza. Na huyu mtoto hakuna kitu hapa, tula tula ndio itaota, na hata tula tula ndio itaota hapa, na huyu ataenda kuokota makopo. Imetoka mbali sana. Ni kwamba sisi wa Masai tunavumiliaga shida kwa sababu ya watoto. Anafanya kwa sababu ananikomoa mimi na kunichukia mimi. Mimi nimeolewa mwaka wa 90, amenioa mwaka wa 91. Amebadilika kuanzia 2005. Yaani zamani nyuma kule mpishano wa kawaida tu wa ndoa upo. Lakini alianza sasa kuwa ni mtu aliyeshindikana kuanzia 2005. Hata anaweza akakuta umefua nguo umetandika kwenye nyaya, anachukua zile nyaya anazikatakata zile nguo, katakata zile nyaya anazitumbukiza chooni, unakuta nguo ziko chini. Ukikuta kipindi hicho alikuwa anakamua ng'ombe, anakata ndama wanyonye nisiwe wakamulia watoto asubuhi na jioni. Mpaka ndama wakaja wakafa ghafla kwa sababu ya maziwa mengi. Tukakaa pale hakuna ng'ombe, hakuna nini zaidi ya miaka 7-8. Ni mtoto sasa hivi aliyoko hapo nyumbani amejitahidi akanunua ng'ombe walioko pale. Amenifuata jikoni nikiwa napika. Akaniambia hivi, nimekupa siku 2 uondoke hapa kabla sijafanya nilichokizamiria kukifanya juu yako, nitakuua, yani nitakukata shingo kama kuku. Akijirekebisha mimi niko tayari. Akibadilika kuishi maisha mazuri niko tayari, kwa sababu nimezeeka. Umri wangu hauniruhusu kukimbia kimbia tena. Mimi sikuja kwenye sheria kwa ajili ya kuondoka, kwa sababu mimi ni mke wa ndoa. Nimekuja kwenye sheria, sheria isimame, kila mtu aishi kwa amani, kwa sababu kila mtu anatakiwa aishi kwa amani. Kwa serikali inisaidie na huyu baba aonywe kabisa, ili asipojirekebisha serikali, hamna mtu aliyoko juu ya sheria. Naomba serikali isaidie huyu mtu adhibitiwe, kwa sababu siku yoyote ataniua na hakuna mtu yoyote atakayekuja kuniamua akiwa ananiua, na ijulikane na sheria ifate mkondo wake, ili tujue huyu mtoto ni mama yangu na mimi ninamloga kwa sababu gani. Huyu mtoto anasema ni mimi ndio ninamloga na mama yangu, na hiyo bangi ninayempa aseme kama ninauza bangi mimi au mama yangu anauza bangi.
Kwa jinsi ninavyomfahamu Mama Tuma, Mama Tuma aliwahi kuleta lalamiko lake kwangu alivyokuwa anagombana na mume wake. Alivyogombana ile usiku, mimi sikuwa nyumbani, ila nilisikia kwamba alikuja nyumbani. Baada ya hapo nikaja nikakutana naye baada mimi ninavyokuwa kwenye makazi yangu ya shambani. Hapo nilikutana naye akanionyesha sehemu alikojeruhiwa, sehemu kwa kung'atwa. Baada ya kumuona nikamwambia, je, kwa sasa kwa maelezo yako, je, unataka sasa tuchukue hatua gani? Akasema bado familia ya mume wangu wameshikilia hilo swala, kwa hiyo bado wanaendelea nalo, atanirejeshea majibu. Bado hatua tunaendelea kufuatilia dhidi ya unyanyasaji huo ambao ulitokea dhidi ya huyo baba na huyo mke. Kwa hiyo kama sisi kama serikali kwa swala hilo bado tunalifuatilia. Naloambiwa wananchi ni kwamba kulingana na ukatili huo, tutokane kwenye ukatili huo huo wa Yaani wa kugombana, tuwe tunapatana, ila tunakemea hilo ukatili kwamba hilo halifai kabisa.